Maafisa wengine kadhaa.
Ya kupeana license. This is 37. Na tunataka tupite hapa. Tuvute vute hapa vitu.
Tunasikitika sana kusikia ati ofisi zetu za Busia County zinachomwa, alafu baadaye wanasema ni accident. Na mimi nahuzunika sana kwa utepetevu ya DPP office, sababu yeye ndiye anatakana atuchunguzie hii mali, is our watchdog.
Tumesema njama ya kila wakati watu wa EACC wanapokuja Busia, wakiondoka hivi ofisi inachomwa. Hiyo kama resident wa Busia tunasema ikome mara moja, na we call upon security apparatus wa investigate hii mambo ya moto yenye ilikuwa hapo Busia. Lazima tujue hii moto ilikuwa ya kuchoma nini. Ojamong ako na kesi ambayo iko kotini. Tunauliza Haji, yeye ameacha Ojamong kwa ofisi kwa nini? Waititu yuko nje. So we demand as residents wa Busia, Ojamong step aside, kesi yake endelee, ikimaliza, akishinda arudi kwa ofisi.
Kitu cha ajabu, the Excellency the governor of Busia County is out of the county. Baada ya kuondoka, moto inakula ofisi. We want thorough investigations. Which officers were involved and what are they trying to hide?
Tuko na viongozi, tuko na senator, tuko na women rep, sijui kama anawakilisha ODM peke yake kama ni women rep wa Busia County. Tuko na viongozi kama kina Honorable Dr. Paul Nyongesa Otuoma, tuko na Ababu Namwamba, tuko na Mheshimiwa Wanjala, au viongozi wote, Mary Emaase. The fact kwamba hawako kwa ofisi haimaanishi kwamba